Naitwa Profesa Yasinta Jaka, ni daktari bingwa wa mfumo wa chakula. Siku ya leo nilitamani sana kwa kuweza kutoa kidogo habari za kuhusu ugonjwa wa homa ya ini, na hii yote ni kwa sababu mwezi huu, mwezi wa saba, ni mwezi ambao tunaambiwa, tunaombwa kuweza kutunza maini yetu na hasa kujikinga na mdudu wa homa ya ini ambaye ni viral hepatitis. Na tarehe 28 mwezi wa saba kila mwaka duniani kote tunaadhimisha siku ya homa ya ini, na ni kilele cha kuweza kuwaambia wananchi duniani kote kwamba ni siku ambayo inawakumbusha kila mmoja kujua afya yake kuhusiana na homa ya ini. Tukirudi kwenye maana ya homa ya ini, homa ya ini kwa kitaalamu tunaita hepatitis. Hepatitis inaweza ikasababishwa na vitu vingi, mojawapo ni dawa za kienyeji, hata madawa ambayo hayajapimwa, lakini pia kuna virusi na vidudu kadhaa. Siku ya leo ningependa uweze kufahamu kuwa virusi vinasababishaje homa ya ini. Tuna aina tano za virusi, homa ya aina A, B, C, D na E. Virusi hivi vikikupata lazima vinaharibu ini lako, lakini kila kirusi kina jinsi yake unavyoweza kuvipata. Takwimu ulimwenguni zinaonyesha kwamba watu milioni 354 wanaishi na wana maambukizi sugu ya homa ya ini B na C. Lakini pia katika vifo vinavyohusisha mambo ya homa ya ini tuna vifo milioni 1.1 ulimwenguni vinavyosababishwa na msinyao wa ini, lakini na kansa ya ini. Tukirudi Tanzania, maambukizi, kuna research na tafiti nyingi zimefanyika, lakini imeonyesha kwamba katika tafiti hizi ukiangalia kuna asilimia 5 mpaka 8 sisi tuko katika maeneo hayo kulingana na tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika kwenye jamii, lakini ambazo zimefanyika kwenye mahospitali. Sasa basi, kulingana na hilo, na sisi tumo katika ule mpango wa taifa wa kudhibiti homa ya ini, pamoja pia na kuhamasisha watu kupata chanjo, lakini pia kupeleka watoto wao wachanga kuweza kupimwa na kuweza kupata chanjo. Lakini pia wamama wajawazito, sasa hivi tunahimiza sana wamama wajawazito wapime homa ya ini ili kuweza kupata dawa, kwa sababu sasa hivi kuna dawa pia ambazo wamama hao wanapewa kwa ajili ya kuzuia kwa mama kwa mtoto ambaye anazaliwa. Lakini yule mtoto anazaliwa na mama mwenye maambukizi, kuna jinsi ya kuweza kumhudumia, anapata chanjo wakati anazaliwa, lakini pia anapata chanjo baada ya ile mwezi mmoja na miezi mpaka miezi 3. Kwa kulisema hilo basi, nilitamani uone jinsi gani tatizo lilivyo kubwa na wewe uanze kuchukua tahadhari, lakini pia uende ukapime uweze ukajue afya ya ini kwa jamii yako, kwa familia yako, lakini na wewe mwenyewe na mwenza wako na jirani yako. Mmoja wenu alikuwa na hivyo vimelea, lakini kwa kuto kufuata taratibu za usafi, basi ameweza kuambukiza wenzie kwa kupitia choo chake yeye, ameweza kuambukiza watu wengine. Na ndio maana hapo basi tunaambiwa unapoenda chooni huwezi kujua una maambukizi au huna. Tunaomba unawe mikono yako kwa sabuni na maji tiririka ili uendelee kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo njia kubwa ni A na E tunapata kwa kula vitu ambavyo vina maambukizi. Ya pili kuna hii ambayo inaitwa B, C na D. Hizi tunazipata kama maambukizi tunayopata kwenye HIV. Sasa kuna njia ambayo na mama kwa mtoto ndio njia kubwa ambayo sasa hivi tunatakiwa hii tuhakikishe kila mama mjamzito anapima na kuweza kutambulika kama ana maambukizi apate huduma stahiki. Lakini ya pili, vitu vyenye ncha kali. Kama mtu ambaye ana maambukizi ya homa ya ini B na C akaweza kutumia na iko kifaa akatumia mtu mwingine bila kuweza kukisafisha kitaalamu, basi anaweza kuambukiza. Lakini pia kwa njia ya ngono, lakini njia maji maji ya mwilini, damu, unakuta mwingine anaongezewa damu vichochoroni, sehemu ambazo hazijathibitishwa na Watu wataalamu ambao wanastahili katika maabara, lakini katika hospitali. Kwa njia zote tunazozijua kwamba njia ya HIV, yaani ukimwi, unavyosambaa ndivyo B na C zinaambukizwa vivyo hivyo. Kwenye upande wa dalili, unaweza ukapata dalili zinafanana. Muda mwingine unaweza ukawa usio na dalili yoyote ukipata maambukizi, lakini muda mwingine unaweza ukawa na dalili ambazo zinaweza zikawa za kawaida, lakini zikawa hata za kutisha. Dalili ya kwanza, unapata homa, tumbo kuuma kwa maeneo ya juu ya tumbo, lakini pia muda mwingine unakuwa wa njano, macho yako yanakuwa ya njano. Na wengine wanaweza wakapata kichefuchefu, kutapika na hata muda mwingine kupoteza baadhi ya madini na kuweza kulazwa na kuweza kuongezewa maji na kupewa dawa kadhaa. Sasa basi, utajuaje kwamba una homa A, B, C, D au E? Nenda hospitalini ukapime. Utakapofika hospitalini utaambiwa wewe una homa ya aina gani. Muda mwingine unaweza ukawa na dalili ambazo sio za tumbo, sio za homa, lakini zinakuwa nje ya mfumo wa chakula. Unaweza ukawa na shida ya figo. Dalili ya kwanza tu unakuta mtu una shida ya figo, wanatafuta dalili hawazipati, mwishoni wanakuja kugundua kumbe una homa ya ini ambayo ndio inasababisha kitu tunaita kitaalamu extra GI manifestation. Hizi ni dalili ambazo wengi wakiambiwa huwa hawaelewi, lakini zipo kitaalamu tunazo kwamba homa ya ini inaweza kusababisha figo, ukapata shida ya figo, ukapata shida ya ngozi na ukapata matatizo mengine nje ya mfumo wa chakula. Kwa hiyo tunaomba pima homa ya ini B na C ambazo ndizo zinaleta matatizo baadaye. Katika homa hizi aina hizi B na C, kitu ambacho nitamani siku ya leo sasa uweze kufahamu zaidi, B na C zenyewe ukizipata huwa zinakaa katika maisha yako yote, lakini A na E ukiipata, nguvu ya kinga yako inatoa, zinazitoa na baadaye unarudi kama kawaida. Huwa haishambulii sana ini na kuweza kusinyaa. B na C zinasababisha kusinyaa kwa ini, na usipotibiwa unaweza ukapata kansa, saratani ya maini. Kwa hiyo basi tukirudi kwenye dalili, utajuaje sasa una homa ya ini, lakini sasa umeshaanza kupata dalili kubwa ambazo ni mbali nje ya ile ambazo za kawaida tu? Ni kwamba pale unapopata msinyao wa ini unapata ile pressure ya tumbo kwenye mishipa ya tumbo inakuwa kubwa, na hapo sasa unaweza ukatapika damu, tumbo lako linajaa, miguu yako inavimba, lakini pia muda mwingine hata mapigo yako ya moyo yanashuka, unapata dalili ambazo sio za kawaida. Basi tunakuomba uende ukamwone daktari uweze kupimwa na uweze kujua una shida gani. Lakini pia ukianza kupata na saratani, tumbo lako, ini lako linakuwa kubwa zaidi na linakuwa na vinundunundu. Kwa hiyo ni vizuri kwenda kupima na kuweza kujua umefikia hatua gani. Kwa hiyo hizo kwa ufupi hizo ndizo dalili, lakini katika hizo dalili nilikuwa napenda sana ujue, muda mwingine wagonjwa wetu hawaonyeshi dalili. Kwa hiyo kila mwananchi, kila mwanafamilia ni vema sasa ni muda uende ukapime ukajue, je, mimi nimeambukizwa au sijaambukizwa? Na kama hujaambukizwa ukapate kinga, chanjo ya homa ya ini B ambazo chanjo zake ziko tatu. Lakini naomba nikukumbushe kwamba homa ya ini C haina chanjo. Haina chanjo na matibabu yake ni ya bei ghali sana. Kwa hiyo inabidi uwe makini, kwa sababu katika njia ambazo kubwa ambazo zinasababisha ni njia za kawaida kabisa ambazo tunaogopa sana ukimwi, lakini kumbe homa ya ini ni hatari zaidi ya ukimwi. Jinsi gani sasa umeshapata matatizo haya, unaenda wapi na unafanya nini? Kwa sasa Tanzania na ulimwengu mzima tuna vipimo ambavyo vinapatikana mahospitalini kwa ajili ya homa ya ini. Inabidi uende ukapimwe uweze kujulikana kama una homa ya ini au hauna. Lakini katika homa ya ini B kama hauna unapata chanjo, na kama unayo basi unaanza matibabu. Matibabu haya yanapatikana kwenye hospitali. Kwa sasa hivi Tanzania tunapata kwenye hospitali za rufaa, lakini pia hata za kanda za rufaa kuna zipo, kwa unapata matibabu, kamuone daktari wa homa ya ini, lakini pia unaweza ukamwona daktari yoyote ambaye anahusika na huduma hii katika kitengo husika. Sasa basi utapewa Dawa, kama una ugonjwa utapewa dawa. Ukipewa dawa, hizi dawa ni za maisha. Kwa upande wa homa ya ini B, hizi dawa ni za maisha, na dawa nyingi utaona zinafanana na zile za ukimwi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana, kwa sasa hivi tunatumia dawa inaitwa Tenofovir. Utakapopewa hii dawa huruhusiwi kuiacha. Kuna vigezo vitakufanya wewe uanzishiwe dawa, na sio kila mgonjwa anapewa dawa, lakini kuna vigezo vitakufanya upewe dawa. Kwa hiyo kuna kupima ufanyaji kazi wa ini, lakini pia utapiga ultrasound, lakini pia watakuangalia wingi wa virusi. Lazima, ni muhimu sana kuvijua hivi. Kwa hiyo ukijulikana kwamba sasa wewe umeweza kuingia katika vigezo, utaanzishiwa dawa. Naomba nirudie, sio kila mwenye homa ya ini anatibiwa. Kuna wengine bado wana virusi viko chini sana, hawastahili kupewa dawa mpaka muda utakapofika na wakati ambao tayari vipimo vinaonyeshwa lazima aanze dawa. Na dawa zake za homa ya ini B ni ya muda mrefu, ni wa maisha yote. Lakini kwa mtu ambaye ana homa ya ini B, C, huyu mwenye C dawa zipo kwa sasa hivi na unazipata kwenye hospitali za mikoa, lakini pia kwenye hospitali za kanda za rufaa. Sasa unapopata hizi dawa, hizi dawa ni unatumia kwa kipindi kadhaa, na hii kwa wiki inaenda mpaka wiki 24. Sasa kuna bidi na upime vile vile ufanyaji kazi wa ini, upige ultrasound, lakini upime wingi wa virusi hivi. Kwa unapoambiwa na mtaalamu kwamba kapime, muda mwingine unaomba hata kuchangia, tunaomba uende ukapime ili uweze kupewa dawa, kwa sababu hii si ukipewa dawa vinaisha. Utatakiwa tena urudi upime uone kama vimeisha, lakini hivi virusi vya aina C huwa vinaisha, vinafika mwisho kabisa, vinaisha, na daktari anakuambia sasa umepona, nenda ukajikinge. Lakini C havina chanjo. Tofauti yake B ina chanjo, tiba yake ya muda mrefu, lakini C haina chanjo, lakini tiba yake ni ya wiki mpaka wiki 24 unaweza ukatumia hizo dawa. Dawa hizi ni nyingi na dawa hizi kweli zina bei. Unakapoambiwa ununue, kwa kweli ni gharama kubwa, lakini kwa sababu sasa hivi serikali imeleta, basi nilikuwa naomba sana kila mwananchi, kama unapimwa na unaambiwa utumie dawa, tumia ipasavyo, kwa sababu usipotumia ipasavyo, sasa hivi kuna kitu kinaitwa resistance, drug resistance. Drug resistance ni usugu wa hivi vidudu kwa dawa, yani havisikii dawa. Kwa hiyo unavyotumia dawa kwa kuachaacha, unakunywa dawa unaacha, inatengeneza usugu ambao baadaye hakuna dawa nyingine itakayoweza kufanya kazi na kukutibu wewe na jamii nyingine yote inayokuzunguka. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnaposikia kitu kinaitwa UVIDA, UVIDA ni ule usugu wa dawa, usugu wa vidudu kwenye dawa. Kwa ni kitu cha halisia kabisa na kipo. Kwa hiyo nilikuwa naomba kila mtu ambaye anasikiliza, utakapopewa dawa antibiotics au dawa za virusi, tunaomba uzitumie ipasavyo kama ilivyoandikwa na daktari na kadri unavyoshauriwa na daktari. Unapopatwa pia na tatizo hili, usijinyanyapae, kwa sababu tumeona wagonjwa wengi anakuja anaogopa watu wasimuone. Ni ugonjwa mwingine kama ugonjwa mwingine wa kawaida tu wa pressure na vitu vingine vya sukari, ni sehemu ya magonjwa. Kwa hiyo tusinyanyapae jamii. Unapokuwa na homa ya ini, unapogundua mtu ana homa ya ini, mpe sapoti aweze kujiona na yeye ni binadamu na anahitaji kutibiwa kama mgonjwa wa presha au wa sukari. Na sisi wale ambao watagundulika wana huu ugonjwa tusijinyanyapaze. Wengi wanajinyanyapaza, baadaye wanapata msongo wa mawazo, mwingine anawaza kufikiria hata kujiua. Tunawaomba sana, huu ugonjwa ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, nilikuwa naomba sana tusiwanyanyapae wagonjwa wa homa ya ini, tusiwanyanyapae wagonjwa wa HIV, tusiwanyanyapae wagonjwa wenye saratani aina yoyote, kwa sababu ugonjwa huu huwezi kujua wewe utakupata siku gani. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana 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 tuhimizane, tukapime, twende kwa wingi tarehe 28 tukapime maeneo tofauti tofauti, tuweze kuitikia wito wa duniani wa WHO, na ambayo wenyewe wanatuambia kwamba tarehe 28 ni siku ya kuweza, ni kilele cha kuhitimisha upimaji wa homa ya ini B na C. Asante.